Kwa jina naitwa Gwamaka Mbugi, ni katibu wa Chadema wa kanda ya Nyasa. Nimefika hapa kueleza kilichotokea jana. Jeshi la polisi lilivamia ofisi zetu za Chadema ya kanda ya Nyasa, na baada ya kufika eneo hili walinikamata mimi, katibu wa Chadema wa kanda ya Nyasa, bila kunieleza makosa yangu ni yapi. Baada ya hapo nilipelekwa kituo cha polisi Central, ambapo baada ya kufikishwa pale niliambiwa nimeitwa na OCD, lakini badala ya kupelekwa ofisini kwa OCD nikalazimishwa kuingia mahabusu bila kuelezwa makosa yangu ni yapi. Na kweli baada ya kuingia mahabusu nilikutana na vijana wawili ambao walianza kunishambulia, walinipiga, wakanimwagia maji, wakanijeruhi baadhi ya sehemu za mwili na wakachana t-shirt yangu na kumevaa t-shirt ya chama yenye rangi nyeupe na yenye maandishi ya Chadema Digital pamoja na maandishi mengine ya chama chetu. Moja ya jambo ambalo niliambiwa na vijana wale waliokuwa mahabusu ni kwamba watashughulika na mtu yoyote ambaye anaipinga serikali, na watashughulika na viongozi na wanaharakati na makundi mengine ambayo yanapingana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa jambo la wazi ni kwamba nilishambuliwa nikiwa ndani ya kituo cha polisi, nilishambuliwa nikiwa mahabusu za jeshi la polisi Mbeya mjini. Baada ya shambulio hilo ambalo lilidumu kwa takriban dakika 20, OCD alikuja na of course nikamueleza changamoto nilokumbana nayo, kaniita ofisini kwake tukaelezana zaidi. Na bahati nzuri mawakili wawili, wakili Msomi Mwakilima pamoja na Nixon, walikuwa wameshafika. Kwa hatua zote ambazo zilikuwa zinaendelea kituo cha polisi zilikuwa zinafanywa chini ya mawakili wangu wawili. Kwa nikiwa nimeloweshwa nguo zangu zote kwa kumwagiwa maji, tuliendelea na hatua za pale kuhakikisha kwamba naondoka, na ilielezwa kwamba nijidhamini, lakini nilikataa kujidhamini au kudhaminiwa kwa sababu sikuwa na kosa lolote ambalo nilikuwa nimeshaelezwa. Lakini angalau unapata picha kwamba kuna vijana walikuwa wamewekwa mahabusu kwa ajili ya kuwapiga mahabusu watakaoingizwa kwenye kituo cha polisi, jambo ambalo kwa OCD wa Mbeya na viongozi wengine wa jeshi la polisi nafikiri sio sawasawa kuweka vijana ambao wana sura ama ya Green Guard wa Chama cha Mapinduzi ama kundi jingine lolote kwa ajili ya kushambulia watu wote watakaoletwa kwenye vituo vya mahabusu. Sasa wakati natoka jana, mawakili wangu walimuelekeza OCD kwamba ni lazima nipatiwe t-shirt ambayo ilikuwa imekwisha chanwa na imeharibiwa na mahabusu, walijiita mahabusu waliokuwepo pale kituo cha polisi. OCD alikataa kunipatia t-shirt hiyo pamoja na askari wengine waliokuwepo pale. Kwa bahati iliyo njema ni kwamba tulipambana, mawakili wangu walipambana kwa masaa kadhaa, tukapatiwa nyaraka inayoonyesha kwamba polisi wamefungua jalada la uchunguzi juu ya shambulio ambalo lilinipata mimi kiongozi wa Chadema nikiwa mahabusu. Kwa tukapatiwa nyaraka ambayo inaonyesha kwamba kuna shambulio lilifanywa na jeshi la naamini na watu waliokuwa mahabusu, na kwa hivyo jeshi la polisi limeanzisha uchunguzi kujua hasa nini kilijitokeza. Lakini kwa namna yoyote iwavyo, polisi hawawezi kujichunguza. Uchunguzi wangu unaonyesha wale hawakuwa mahabusu bali vijana ambao wamepangwa kushambulia watu wote ambao ni wakosoaji wa serikali. Kwa sababu moja ya maneno ya wale vijana ilikuwa ni kwamba wanasubiri watu wengine waletwe zaidi ili waweze kuwaadhibu. Kwa hiyo baada ya mambo haya yote kutokea, nini kinafuata? Kwa sababu nilikamatwa moja kinyume cha sheria, nilifanyiwa shambulio nikiwa kwenye kituo cha polisi mahabusu. Mimi na mawakili wangu tumeamua kumshtaki binafsi OCD wa Mbeya mjini pamoja na askari wengine kuhakikisha kwamba wanawajibika kwa matendo ambayo walinifanyia, kwa sababu walinikamata nikiwa kwenye eneo langu la ofisi, sikuelezwa makosa yangu ni yapi, lakini mbaya zaidi nilishambuliwa nikiwa kwenye kituo cha polisi Mbeya Central, jambo ambalo ni kinyume kabisa cha sheria za ndani na sheria za kimataifa. Kwa muda si mrefu, kupitia mawakili wangu tutatoa taarifa rasmi ya hatua za kisheria ambazo tutakuwa tumechukua dhidi ya maafisa wa polisi ambao walinitendea matendo haya ambayo ni kinyume cha sheria. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.